Pastor. Mzangi basi wako cha.
Shughuli bana. Shughuli za neno la Mungu. Unajua neno la Mungu liko involving.
Oh.
Unafaa utembee utafute huku.
Yeah. Basa ulipotea. Tangu tuombe last year bana, watoto wote wakaanguka mtihani kwa shule yetu. 150 wa kwanza akakuwa na D plus, wewe imagine ulituambia. Na ukakuwa na sijui tutoe sadaka kwa madhabahu, tukarusha sadaka kwa madhabahu.
Hapana.
Atumefunja laani ya shule, kila mtu atapita. Na wa kwanza anakuwa na D plus.
Kulingana na hiyo era watoto walipita mtihani. Watoto walipita mtihani.
D plus mtu amepita mtihani.
Na tena hii haisikutishe. Sasa kila mtu mwenye ameenda shuleni lazima atajoin college yoyote.
Sasa unasema hao wenye wa D plus wataingia university.
Direct.
Ah, basi wanaanzia kusoma ya nini hao?
Direct, direct. Tena serikali itawapea pesa za bure. Tena watafanya nini? Watalipwa. Watapata kazi mingi sana. Saizi wameachilia kazi, watajenga nyumba.
Ah. Wewe basi mimi wewe siku hizi ba. Alafu last month ukakuwa na yuko hospitali. Ukakuja ukatuombea, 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 ukatuombea. Ati mara atapona, atapona, atapona. Ati wewe mshirika huyo. Mara atapona. Ukakuja na mama kanisa. Watu wawili saa 10 na saa 12 jioni. Ati mtu atapona. Mwenye mnatoka tu na anakufa bana.
We, huwezi simamisha mpango ya Mungu.
Mpango ya Mungu aje. Na mbona wewe ulikuwa unajua tu mpango ya Mungu?
Kama alipanga atakufa amekufa.
Mbona ulikuwa unajisumbua kuombaomba sijui nini nini?
Hiyo ni hali ya neno kupea imani.
Ah, na tungeniambia tu mapema sasa atakufa.
Sikujua pia mimi, ndio maana nikakuombea uwe na imani, ila akikufa Kristo uwe na roho.
Ah, sasa sikuelewi mpango ya Mungu. Sasa wewe imani yako mimi nimeanza kuishuku.
Unajua wewe unacheza na neno la Mungu kijana. Kijana kuja hapa.
Ah, kwanza hapana.
Kijana kuja hapa.
Wewe siku hizi nimeanza kukushuku sana.
Unashuku mtumishi wa Mungu?
Pia mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe si mtumishi wa Mungu.
Mimi ni mtumishi wa nani?
Wewe ni mtu wa shetani. Hivi yenye unaongea kijana ni kuja nikuombea sadaka yako.
Na sadaka yangu ndio mwanze kukula. Hapana.
Unafikiria sadaka yako ndio inanifanyisha mimi?
Unataka kuniombea kufanya nini? Uniombea pia mimi nianguke kwa kimaisha. Mimi mtoto wangu amepata T minus.
Kijana enda, Bwana awe nawe.
Nawe awe nawe pia.
Na ukiendelea hivyo utakuja kulaaniwa siku moja.
No,
Vijana wa siku hizi.